Okay, tuko na Happiness miongoni mwa mamaids ambao wamekuja kuonyesha furaha na kuonyesha kwamba wameguswa na tukio la maharusi ambao tuko nao siku ya leo. Sister, mambo vipi?
Safi za kwako.
Natamani kufahamu labda kama mates mmekuwa nao since kwenye ma pre-wedding na leo mlikuwepo nao kanisani na ruti zote. Vitu gani ambavyo umejifunza kuhusiana na issue ya ndoa?
Ni kitu cha heri na ni cha baraka, kwa hiyo kitu kizuri. So kama ilivyotokea kwa rafiki yangu Valina na mume wake, kwa hiyo ninawatakia kila la heri. So ninawafurahia siku ya leo. Tumepanga kusherehekea nao vizuri, kuleta vibe, tuhakikishe generally siku ya leo inakuwa nzuri inayofana.
Okay, nitegemea kuona ukicheza sana hapo ndani leo.
Exactly.
Ngoma gani ambayo unatamani sana iguswe na mikono ya DJ France?
Mimi kusema za ukweli, mwimbo wote unaochezeka. Kwa whatever atakachogusa itanipa vibe, nitacheza.
Unatumia kilevi?
Hapana.
Kwa nini?
Sipendelei.
Mzee Fadhili, labda watu wengi wanaamini mtu ukiwa na vibe ukumbini lazima uwe mwenye kushtua kidogo na kilevi. Wewe kwa upande wako ikoje?
Kuna ukweli mdogo kidogo ndani yake, maana ujue mtu ukiwa unatafuta vibe unajaribu kuepuka ile aibu, unajua tena. Kwa hiyo kidogo sio mbaya, mara moja moja.
Sawa, lakini bwanangu kuna story ambazo waga zipo kwamba nyie ambao mnakuaga na mamates karibu wa kike mnakuaga baada ya hapa pia mahusiano huwa yanaendelea.
Ndio.
Kwa upande wako ikoje?
Hapana, huo ni uongo. Kama ni hawa ni ndugu zangu, ninawajua, ninawafahamu, nakaa nao. Kwa hiyo kama kitu kinaendelea kama hicho ni sehemu nyingine ya tofauti. Yeah.
Okay, tuko na bwana harusi na bi harusi ambao kwa majina wanafahamika Bwana Albert pamoja na Sister Valina. Okay, leo tuko katika usiku wenu ambayo ni ya memory kubwa katika maisha yenu. Natamani kufahamu jinsi ambavyo wewe umejisikia na umeipokea leo kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yeah, kweli kama ulivyosema ni siku kubwa sana na sio kwetu tu, nadhani ni huwa ni siku kubwa kwa mtu yoyote ambaye anakuwa amefikia hii siku ya leo. Ni furaha kubwa sana, inaweza ikawa ngumu kuielezea, lakini nimefurahi sana. Moja, kuweza kujoin na mwenzangu kiroho, lakini pia ni starting kubwa ya maisha. So ndio maana hashtag yetu nadhani atahitaji yeye mwenyewe ambayo inaelezea kwamba labda ni what's our visions na tunaelekea wapi. Kwa hiyo ni furaha kubwa sana. Mimi na V tuko tofauti in terms of regions. Mimi niko mara nyingi sana niko Iringa. Nadhani tangu tumeanza mahusiano out of 5 years more than 3 years mimi niko Iringa. Kwa hiyo tunakuwa na zile long distance relationship, lakini all the challenges ambazo zinajulikana za long distance tumeweza kuzicover. Na leo tuko pamoja, Mungu akijalia mmoja atamjoin mwenzake, lakini kwa kuwa tumeshazoea pia this long distance inawezekana tukaiendeleza, lakini without knowing there's a possibility tukaanza another chapter of now, yeah, joining together, either one of us amfuate mwenzake, lakini hiyo tutaijua huko mbeleni.
Sister, tumesikia kuhusiana na long distance relationship. Natamani kufahamu labda ni jinsi gani ambavyo uliweza kuamini kwenye mahusiano ya mbali.
Mimi nahisi cha muhimu tu ni kumwamini mwenzako. Alafu pia Albert ni he's a special kind of person. Yeah, ambaye anakujengea trust. Yeah. Kwa hiyo na mimi kuna kitu ndani yake ambacho kimenifanya nimwamini. So nikaona it's fine, ndio maana tumefika mpaka leo.
Okay, ni kitu gani special sana ambacho unaweza ukashare na wasichana wenzio pia wanaweza ili waweze kukimudu?
Cha muhimu kwanza ni kumwomba Mungu. God is everything. Yeah, ni kumwomba Mungu akuongoze kwenye ili jambo. Yaani usikurupuke tu. Cha muhimu ni kumwomba Mungu akuongoze kwa kweli. Hicho ndio cha muhimu.
Okay, tuko na maharusi watarajiwa ambao wamebashiriwa kuoana na bwana harusi ambao tulikuwa naye leo. Brother, mambo vipi?
Salama blaza, mambo.
Safi, natamani kufahamu labda the way ambavyo umepokea bashiri hii njema ya wewe kuingia kwenye ndoa baada ya maharusi wetu wa leo.
Imekuwa ni surprise kwangu. Kifupi sikutegemea kama ataniita mbele, sikujua, lakini anafahamu nina mchumba wangu yuko hapa, kwa kaamua kutukabidhi hili jukumu. Tumelipokea vizuri na tutalitekeleza kama anavyotaka. Hopefully mtakuwa ni wanakamati kama Dr. Cheni alivyosema.
Sawa, natamani kufahamu labda mipango yako ya ndoa ikoje mpaka sasa.
Bado haijaanza, lakini hivi punde tutaanza mipango na tutawafahamisha wadau. Yeah.
Vitu gani ambavyo uliviweka sawa na ulivipanga wakati wa kuratibu harusi ya rafiki yako?
Kipindi nilivyokuwa katibu ni mambo mengi. Kama unavyofahamu, katibu ni mtu ambaye anachukua rekodi za kila tukio ambalo linaendelea, vikao, na ni mtendaji mkuu. Kwa hiyo kuanzia ukumbi, MC, mpiga picha, kuratibu shughuli zote za tukio mnayoiona leo zilikuwa chini yangu pamoja na mwenyekiti. Kwa hiyo tunashukuru shughuli imefanyika vizuri na imefana. Inshallah Mungu ni mwema.
Okay, sister, natamani kufahamu labda umepokeaje bishara hii njema ya wewe kuingia ndoa baada ya harusi ya rafiki yako?
Nimepokea kwa furaha sana na natumaini itakuwa mapema kama alivyosema.
Sawa, safari yenu ya mahusiano ina miaka mingapi mpaka sasa hivi?
Na miaka 3.
Ni vitu gani ambavyo umejifunza leo kwenye harusi ya rafiki yako?
Nimejifunza kuwa upendo, ushikamano, amani ndio kila kitu.
Okay, asanteni sana kwa time yenu.
Asante sana.